Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo inaendelea kushika hatamu zaidi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Na moja taarifa ni juu ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amefahamisha kwamba ametembelea eneo la mashariki la Kharkiv linalopakana na Urusi siku ya Jumatatu. Jimbo hilo la Kharkiv na mji wa Kharkiv ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine limekuwa likikabiliwa na mashambulizi ya kila siku ya vikosi vya Urusi tangu nchi hiyo ilipovamia Ukraine Februari mwaka 2022. Zelensky amesema eneo hilo ni moja ya maeneo yanayokabiliwa na hali ngumu, lakini amewaambia wanajeshi wa nchi yake kwenye eneo hilo kwamba Ukraine inawategemea. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuuteka mji mdogo ulioko kilomita 5 kutoka eneo lake la mpakani tangu ilipoanzisha operesheni ya kushambulia jimbo hilo la Kharkiv. Vile vile, Ukraine imerusha zaidi ya droni 24 kuulenga mkoa wa Urusi wa Kursk, ikiwa ni sehemu ya kampeni yake ya kijeshi iliyoanza siku ya Jumamosi usiku ambayo imefanikiwa kuharibu bohari ya mafuta. Hayo yamesemwa na kaimu gavana mkoa huo unaopakana na Ukraine, Andrei Siminov. Kulingana na afisa huyo, droni 13 za Ukraine zilidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi, ikiwa ni siku moja tu tangu droni nyingine 19 kuharibiwa zikiwa njiani kuulenga mkoa huo. Andrei amesema mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu mdogo kwenye majengo ya makazi, lakini hakutoa ufafanuzi zaidi kuhusu athari zilizoweza kutokea. Katika miezi ya karibuni, Ukraine imekuwa ikilenga miundombinu ya nishati na kijeshi ya Urusi kwa dhamira ya kuvuruga uchumi wa nchi hiyo na uwezo wake wa kuendelea na vita vilivyoanza kwa uvamizi wa jeshi la Urusi mnamo Februari 2022, hali ambayo kwa mujibu wa wataalamu mbalimbali wanadai inaweza ikapelekea kupotezwa kwa taifa la Ukraine. Na hii yote ni kufuatia mipango iliyowekwa ya kuweza kumshambulia Ukraine. Vile vile vitisho vya kutumia silaha za nyuklia katika mazingira ya mzozo wa Ukraine havikubaliki. Ni muhimu kuheshimu uhuru wa nchi yoyote, wanadiplomasia mkuu wa Quadrilateral Security Dialogue CUD wanasema kwenye taarifa. Katika muktadha wa vita hivi nchini Ukraine, tunashiriki maoni kwamba matumizi au tishio la matumizi ya silaha za nyuklia halikubaliki. Tunasisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria za kimataifa na kwa mujibu wa mkataba wa Umoja Mataifa, tunasisitiza kwamba mataifa yote lazima yajiepushe na tishio au matumizi ya nguvu dhidi ya uadilifu wa eneo na mamlaka au uhuru wa kisiasa wa serikali yoyote, ilisema taarifa hiyo. Mawaziri wa mambo ya nje pia walielezea wasiwasi wao kuhusu matokeo ya kibinadamu ya mzozo wa Ukraine na athari zake kwa usalama wa chakula na nishati, haswa kwa nchi zinazoendelea na zilizoendelea kidogo. Quad ambayo ni pamoja na Australia, India, Japani na Marekani ilianzishwa mwaka 2007 kama utaratibu wa kushiriki katika eneo la Asia Pacific na bahari ya Hindi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mataifa ya magharibi yanapoteza mapambano ya kuungwa mkono na kusini mwa dunia kuhusu mzozo wa Ukraine hadi Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Poland Radoslaw Sikorski anasema, namnukuu, ambapo hatujashinda vita vya mabishano ni kile kinachojulikana kama kusini mwa ulimwengu, alisema katika mahojiano na jarida la Visegrad Insight. Kulingana na mwanadiplomasia mkuu wa Poland, nchi za magharibi zinahitaji kupendekeza kwa nchi za kusini mwa ulimwengu kwamba mzozo kati ya Urusi na Ukraine unapaswa kuonekana kama vita vya ukoloni. Vile vile, nikupeleke moja kwa moja kwa kiongozi wa taifa la Australia au Austrian. Anasema wa Ukraine wenyewe wanapaswa kuamua iwapo wanataka kufanya kura ya maoni kuhusu suala la kuacha maeneo. Waziri wa mambo ya nje wa Austria Alexandra Schallenberg anasema kuna vyama vingi na uhuru wa maoni nchini Ukraine. Kuna majadiliano huko na anatumai uchaguzi utafanyika tena. Hili ni suala la watu wa Ukraine, sio kwetu kuamua, ni kwa Ukraine wenyewe kuamua ni njia gani nchi yao itachukua, alisema wakati wa matangazo ya ORF TV. Mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa hakuwezi kuwa na mazungumzo juu ya Ukraine bila Kiev. Kulingana na yeye, Ulaya inafikiria juu ya uwezekano wote wa suluhu. Meya wa Kiev Vitali Klitschko awali alisema kuwa Ukraine inapaswa kufanya kura ya maoni kuhusu amani na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Nikwambie hivi, Hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko, kufuatia mikutano ya hivi majuzi kati ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi na mawaziri wenzake kutoka Urusi, Marekani na Ukraine, China itashikilia msimamo wake usioegemea upande wowote kuhusu mgogoro wa Ukraine na kusukuma juhudi za kuutatua kisiasa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Li Jian anasema kuhusu mgogoro wa Ukraine, Jamhuri ya Watu wa China daima imekuwa na msimamo usiopendelea na wa haki, mwanadiplomasia wa China alisema katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mwandishi kumuuliza ikiwa Beijing iko tayari kushinikiza kukomesha mzozo huo kufuatia mikutano ya Wang na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwanadiplomasia mkuu wa Ukraine Dmitry Kuleba. China itasalia katika mwelekeo wa amani na mazungumzo, kuunga mkono jumuiya ya kimataifa katika kutafuta maelewano zaidi na kuungana na juhudi za kutafuta suluhu la kivitendo na linaloweza kufikiwa kwa mgogoro huo. Kulingana na Lin, Beijing daima imekuwa ikitafuta kumaliza mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo, huku ikitafuta njia za kisiasa. Pande zote zinazopigana zitafaidika kutokana na usitishaji mapigano na kurejesha amani, aliongeza. China daima imekuwa ikiitazama mazungumzo kama njia pekee inayowezekana kutoka kwenye mzozo wa Ukraine, mwanadiplomasia huyo alihitimisha. Wakati hayo yakiendelea huko kwa taifa la China, ni kwambia agizo la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky la kupiga marufuku mazungumzo na Urusi linapaswa kubatilishwa. Oleg Soskin, aliyekuwa mshauri wa rais wa zamani wa Ukraine Leonid Kuchma, anatoa maoni yake. Zelensky ameamuru kwamba hatajadiliana, jambo la kwanza linalopaswa kufanywa ni kufuta amri hii, kufuta tu, na kisha timu za mazungumzo zinapaswa kuundwa, Soskin alisema kwenye video kupitia chaneli yake ya YouTube. Kulingana na mshauri wa zamani wa rais, mfumo wa makubaliano ulikuwa tayari umeanzishwa mjini Istanbul na hii inaweza kutumika kuanzisha mazungumzo. Alipendekeza Budapest na Bratislava kama kumbi zinazowezekana. Wakati huo huo, mtaalamu huyo alisema kuwa uhalali wa Vladimir Zelensky kama rais ni shida. Swala kuu linalozungumziwa kwa sasa ni lifuatalo: uwepo wa Zelensky na kumalizika kwa muda wake, uharamu wake, alisema, akiongeza kuwa Zelensky hana msimamo rasmi na hapaswi kuruhusiwa kufanya mazungumzo. Soskin anapendekeza David Arakhamia, mkuu wa kikundi cha wabunge wa chama cha Servant of the People, kama msuluhishi anayewezekana kutoka Ukraine. Mamlaka za Urusi zimeonyesha mara kwa mara utayari wao wa kujadili suluhu la mzozo huo. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alidokeza kwamba vizuizi vikuu ni kutowezekana kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin iliyowekwa kisheria na amri ya Zelensky, pamoja na mipango ya Ukraine ambayo inashuhudia kujitenga rasmi kwa Kiev kutoka sasa ukweli wa siku. Putin alisema kuwa Zelensky hakuwa halali tena, kwa hiyo ni muhimu kuelewa nani ni muhimu na iwezekanavyo kukabiliana naye ili kufikia kusainiwa kwa nyaraka hizo za kisheria. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov baadaye alibainisha kuwa mazungumzo na Ukraine yanawezekana, lakini matokeo yao lazima yaidhinishwe na uongozi halali wa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, wanajeshi wa Ukraine wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa wanajeshi, vifaa na risasi karibu na Pokrovsk kwenye eneo linalodhibitiwa na Kiev la Jamhuri ya Watu Donetsk. Askari wa kikosi cha 31 cha kikosi cha mapigano kwenye eneo la mstari wa mbele anasema Jumatatu, hali ni ngumu sana na kuna uhaba mkubwa wa wanajeshi. Tumebaki wachache wanaoweza kuingia kwenye nafasi. Nina wanaume watatu katika kampuni yangu na vitengo vingine pia vina askari watatu hadi wanne kila mmoja. Vitengo vya jeshi la Ukraine kwa ujumla havina vifaa kabisa na makombora machache sana, alisema. Wanajeshi wa Ukraine wanapata hasara kubwa. Vikosi vya Urusi vinalinyima jeshi la Ukraine fursa ya kuchukua nyadhifa mpya na kujikita. Kamandi ya kijeshi ya Ukraine inatumia mbinu mbaya za ulinzi, alisema. Ukraine imekiri mara nyingi kwamba hali ya wasiwasi imeibuka kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la mstari wa mbele wa Pokrovsk. Moja ya wanajeshi wa Ukraine walisema mnamo Julai 29 kwamba mwelekeo wa Pokrovsk ndio mahali pa moto kwa wanajeshi wa Ukraine. Nikwambie hivi, Hatujamaliza. Baada yako mengi ya kuweza kuyatizama yaliyoweza kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine kimsingi vipo katika hali ya kurudi nyuma kila mara, wakikosa wanajeshi wanaohitajika kufanya vinginevyo. Kanali mstaafu wa Bundeswehr anatoa maoni yake. Wa Ukraine wapo katika hali halisi ya mafungo ya taratibu. Uhaba wa wafanyakazi katika jeshi juu ya yote unasalia kuwa tatizo kuu kwa Kiev, aliambia channel ya NTV. Jenerali huyo pia alibainisha kuwa ubora wa uchumi wa Russia na sekta ya ulinzi dhidi ya Ukraine umegeuka kuwa tatizo kubwa kwa jeshi la Ukraine ambalo bado linategemea msaada wa kijeshi kutoka nchi za magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ukraine inapaswa kufuata mfano wa mwaka 1940 wa Finland, wakati nchi ilipoteza sehemu ya maeneo yake, lakini ilitia saini mkataba wa amani na Umoja wa Kisovieti na kunusurika kudumisha kutoegemea upande wowote. Oleg Soskin, mshauri wa zamani wa rais wa zamani wa Ukraine Leonid Kuchma, anatoa maoni yake. Kwa kuongezea, kulingana na Soskin, Ufini haikuchukuliwa na mtu yeyote wakati wa vita vya kidunia vya pili. Yaani ulikuwa uamuzi wa busara sana, hali ya kutegemea upande wowote ilikuwepo. Walichukua mfano wa serikali isiyoegemea upande wowote. Kwa hiyo labda Ukraine inapaswa kuchukua fursa hiyo hatimaye. Naam, tunaishiwa nguvu. Wapi tunaweza kuzipata hizi nguvu? Mtaalamu aliuliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.